Alisema hatakubali kwa vyovyote vile chama ya ODM ipangwe na mtu mwingine, yeye ndiye atakuwa anapanga ODM. Naona venye anapanga ODM, anatoa vijana wenye wachapakazi, anakuletea watu wenye hawezi jiongelesha, hata kusoma barua yenye amepewa hawezi ongea. Ndio mnatuambia ati sasa sisi tutakuja kusupport mama mwenye achielewi kama huyo. Sisi tunataka kusema hivi, Oburu Odinga, it is high time now wewe ubaki na chama yako. Na mimi nilisema hivi, zile ofisi zote zenye ziko pale Western, Oburu Odinga kuja pepa zile ofisi zote upeleke kwako, ukae nazo kwa nyumba yako. Sisi hatutaki hiyo ofisi pale Western, kujia zile ofisi zote uende nazo. On Sunday, my friend, itakuwa on 15 Sunday. Tunataka tujaze uwanja yoyote, Mheshimiwa Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Babu Owino na James Orengo. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu kwa hiyo mkutano. Mheshimiwa Fred Matiang'i, karibu kwa hiyo mkutano. Mheshimiwa George Natembeya, karibu kwa hiyo mkutano. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, njoo kwa hiyo mkutano. Tuonyeshe William Ruto ya kwamba you are nobody. Huwezi beba Edwin Sifuna, the best Secretary General katika taifa letu la Kenya, Edwin Watenya Sifuna. Ati mnamng'oa, mnaleta watu wenye hawachelewi. Chama ya ODM, my friend, chama ya ODM ni Wajaluo saa hii. Huwezi tulete saa hii, huwezi tu. Na wewe kama ni Mluya unakuja na chama inaitwa ODM, ati unataka kutuuza chama ya ODM na wewe ni Mluya. My friend, kama hujatahiriwa tunakutahiri mara nyingine. Saa hii hatutaki mchezo. Edwin Sifuna ndio amekuwa mtu wa mwisho kutumika vibaya. Edwin Sifuna ndio amekuwa mtu wa mwisho katika taifa letu la Kenya kuchezewa na watu wa maji. Hao watu wa maji kwanza wako na deni yetu kubwa sana. Tumehangaika na watu wote, lakini wanatuona sisi kama vikaragosi. So mimi nataka kusema hivi, Oburu, tunataka kukuonyesha kifumbi on Sunday. Na mimi nataka kualika viongozi wote wale wana support Edwin, my friend William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia hivi, wale watu wako karibu na wewe si ati wanakupenda. Hao watu wanataka pesa yako. Hao watu wanataka kukula pesa yako. Ungesikiza maoni ya Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuwa anakuambia. Lakini wewe umeweka kina Oburu karibu wakule pesa yako. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu kutoka Luoland ya kwamba chama cha ODM already kimeshauzwa, imeuzwa na Mheshimiwa Oburu Odinga ako na deposit, Gladys Wanga ako na deposit, Junet ametoka Somalia ako na deposit. Lakini nyinyi Wajaluo mnapika mdomo, oh, Sifuna aende. Sifuna aende na ndiye alikuwa ameshikilia hii chama ya ODM. Sasa tafuteni secretary mwingine muweka hapo tuone kama hii chama itaenda mahali. Kama hii chama itafika 2027, William Ruto na make sure amefunja hii chama ya ODM imeisha kabisa. Na hiyo ndio lengo la Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwingine. Na mimi nataka kuambia nyinyi Wajaluo mnapiga mdomo mkisema oh, Oburu Odinga ako sawa. Oburu Odinga atakuwa amelala, William Samoei Ruto anasaini chenye anasaini. Huyu ni mtu achielewi. Mara anasema leo anataka deputy president, kesho anasema oh, hawataki deputy president. Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Oburu ni mtu mwenye achielewi. Oburu ni mtu mwenye hana akili. Oburu ni mtu mwenye anasukumwa na watu wengine. Mimi nataka kuambia nyinyi watu wa maji, watu wa maji, it is high time kila mtu akule kwa mlango yao. Tumewakaribisha kwa mlango zetu, mmekula kwa milango zetu, lakini nyinyi mnataka kututumia vibaya. So kila mtu akae kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa maji, kaa kwa maji. Mkae huko kwa maji. Sisi tumechoka na nyinyi. Tumetembea na nyinyi muda mrefu, lakini mnaona sisi ni watu wenye hatuna akili. Ni sawa. 2027 tunataka kuwaonyesha bila Mluya hakuna Mjaluo mahali popote. Hakuna. Hakuna. Sasa Mluya ameondoka ODM. Mkamba ameondoka kusupport ODM. Sasa mtabaki na nani? Wakale wanawatanganya hapa, oh, tutakaa na nyinyi. Waje hii chama ya ODM iishe. Ndio utajua Mkale ni mtu aina gani. Ndio utajua William Ruto ni nani. My friend, mtumie akili. Nyinyi kazi yenu ni kukimbizana tu, oh, tuko kwa serikali. Kwa serikali mawaziri mawili mnapweka pweka kila kona. Mawaziri wawili.
Kila kona mnapweka, nyinyi ndio mnapweka, oh, two term, two term. Una mawaziri mawili. My friend, ndugu zetu kutoka kwa maji, kama hamwezi badilisha mwenendo mwenye venye mnaenda, hakuna mahali mtaenda, na tutapaki hapa mkilia hapa usiku na mchana. Na mimi nataka kuambia vijana ya kwamba tuko tayari on Sunday kuonyesha Oburu Odinga na hawa makundi wake akina Alai Robert, akina Kaujo ya kwamba mumefanya kitu hakuna. Sasa Kaujo pia ati ana insight ati Sifuna atolewe. Na Kaujo kuandika jina yake ajui. Robert Alai tulimeshikilia tu yeye, tumesaidia, ameikuwa MCA. Ajui hata kuandika jina yake. Huyo ni mtu unatuambia ati sasa anasukuma tu ni Sifuna. Hana masomo Robert Alai, ako na masomo gani? Robert Alai 2027 wewe unaenda nyumbani. Hakuna mahali kwingine unaenda. Nasikia ati wewe hata Sifuna sasa ameondolewa kama Secretary General at 2027 anaenda nani anaangusha? Huyu mwenda wazimu anaitwa Jalango. Mtu mwenye ananona matako kwa kama wanawake ndio mnatuambia ataangusha Sifuna. My friend, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Lakini kama unafikiria utaangusha Edwin Sifuna, Edwin Watenya Sifuna, my friend, hata saa hii Sifuna akisimama na William Ruto, anapeleka William Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Ni mimi nimekaa kwa TV nikaona kila kona ya hii nchi wanasema Sifuna ndio the best Secretary General ever in this country. Hakuna Secretary General mwingine katika taifa letu la Kenya atawahi patikana kama Edwin Sifuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata William Ruto sasa tumpe kama Secretary General hawezi fikia mahali Sifuna amefikia, hawezi. Oburu Odinga, wewe ni mtu umechoka. Tafadhali Oburu, ulituonyesha bibi mdogo akukufanya massage, kwani amesahau kazi yake? Nenda kwa nyumba ufanyiwe massage. Mambo ya kutudanganya hapa tu, oh, unataka kutengeneza chama, kumbe unaua chama ya ndugu yako. Oburu, wewe ndio umeua chama ya ndugu yako. Na hii mambo tunafaa kutubadilisha hii uongozi. Ati wewe ukikufa, ati ndugu yako ndiye anakuja kushikilia mali yako. Na watoto wake wako wanateseka. Winnie Wakaba wanateseka, ati Oburu ndiye sahi, mkimuona sahi ndiye ati anataka kurudi kijana. Mashafi imekaa hivi, huyo mtu ndiye anafaa kuwa ameng'olewa hapo, aende akae nyumbani afuge mbuzi. Achunge mbuzi huko nyumbani. Oburu wewe sahi Winnie wanateseka, wewe ndio unakula mali ya kina Winnie. Raila alikuwa anatesekea watoto yake. Wewe umeacha watoto yake wanahangaika, wewe ukiwa unakula mali ya Raila. My friend, Oburu Odinga, wachana na mali ya ndugu yako, ende utafute yako. Hii pesa umepewa kidogo ya kuuza chama ya ODM, my friend, kitakuramba wewe mwenyewe. Kitakuramba wewe mwenyewe. Oburu, hii mambo yenye umeuza chama ya ODM kitakuja kukuramba. Watch. Na wewe mwenyewe utakuja kujua ya kwamba kuuza chama ya ndugu yako ni kitu mbaya. Oburu ameuza chama ya Raila Amolo Odinga wakiwa na Gladys Wanga, wakiwa na Junet. Hao ndio watu wako wanataka Raila akuwe president. Tumekuja kujua ya kwamba Oburu hakuwa anataka Raila akuwe president. Hiyo ni hewani. Junet hakuwa anataka Raila akuwe president. Gladys Wanga hakuwa anataka Raila akuwe president. Ndio walikuwa wanamtumia venye walikuwa wanamtumia hivyo. Sasa chama yake mmeuza. Chama amepigwa tear gas, Moi akamfinya mahali amemfinya, nyinyi mmekuja mnachukua chama yake mnauza. Kumbafu nyinyi. Hamuna akili, mnatumia akili kama helmet. Hamuna, amtumia akili ya kusaliwa hata peke yake. Hata kama huna ya masomo, tumia akili ya kusaliwa. Huwezi kuuza chama ya mtu mwenye amestruggle kama Raila Amolo Odinga. Na unahusia nani? Kuuza Simba, lakini unahusia nani? Nani huyo unahusia? Ruto ni mtu wa kuuzia chama. Ruto ni mtu wa kuuzia chama. Oburu Odinga. Ruto ni mtu wa kuuzia chama. 2027 imefika. Ndugu zangu kutoka Western, venye wamepika Edwin Sifuna kumbo, 2027 tunaenda kuwapika ya kutosha. Sisi jamii yetu tunaitwa Mulembe Nation, ni watu wa amani. Hatuwezi pika mtu physical. Tutapatana na wewe kwa ballot na tutakuonyesha kifumbi, lakini ile kitu sisi tunataka ufanye, Oburu Odinga, nilisema nimekupea 24 hours, imebaki 12 hours. Ukue kesho ikifika jioni, hizo vioski zako zote yenye umeweka Kakamega, Busia, sababu Bungoma haiwezi weka, kuja ubebe hizo vioski zote upeleke huko Bondo, ukae nazo huko Bondo.
Usijaribu kutuwekea hizo vioski hadi ofisi za ODM pale Western. Sanya zote peleka kwako. Or else utakiona cha mtema kuni. Asante sana. Mungu awabariki.